Kuna usemi na hadithi ya Kiswahili ambayo huwa inabebwa, yani hadithi hizo mara nyingi zinabebwa na nahau ama tuseme na methali inayosema mshindani wako anapokuzidi nguvu bwana, kama unajua huwezi kumshinda basi ungana naye. Wanasema kama huwezi kumshinda huyu mtu unaungana naye, si ndivyo? Yes. So moja kati ya kitu ambacho kimefanya nizungumze kauli hiyo, unaweza ukajiuliza ni kwa nini, ni namna ambavyo Single Again ya Harmonize imeendelea kuumiza vichwa vya wasanii wengi akiwemo Harmonize mwenyewe. Ni kweli yeye kwake ni mafanikio na anaweza akashangilia na kufurahia vibaya mno mafanikio ya hiki kinachoendelea, lakini pia yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia lazima tu atapata shida kuja kuibiti hii record kwa sababu imekuwa ni kubwa, ni kubwa mno. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye mwenyewe leo ameshare nasi kitu ambacho ni kikubwa na nitatamani tukijadili kwa undani kidogo hapo baadaye. Kwanza kabisa ameshare, amesema ni African Best 5 Spotify 2023, kwamba Spotify sasa wametoa nyimbo bora tano za mwaka 2023 na hizo nyimbo tano, namba 5 ni Single Again ya Harmonize. Kumbuka hii ni Afrika, sio kitu kidogo na wala si kitu cha kubeza hata kidogo. Kwenye orodha ya nyimbo hizo tano bora walizoziweka Spotify zinasema hivi. Namba 1 ni Unavailable ya Davido featuring Musa Keys. Lakini namba 2 ni Mnike ambayo ni ya Tyler ICU, lakini pia Tomorrow the DJ na DJ Maphorisa wapo, kuna watu kibao ndani ya hiyo ngoma inaitwa Mnike. Lakini namba 3 ni Basquiat ya Asake, na namba 4 ni Soso ya Omah Lay, wakati namba 5 ni Single Again ya Harmonize. So ni moja kati ya taarifa kubwa, lakini pia za pongezi kwake. Hakuishia hapo, aliongeza pia post nyingine ambayo ameiweka Spotify kwamba ni top tracks around the world. Pia kumekuwa na namba ambazo tracks ambazo zimezunguka ulimwengu wote kutoka Afrika, na hizo tano sasa ambazo zimezunguka dunia nzima basi ni hizo. Ya kwanza ni Unavailable ya Davido, Mnike ya Tyler ICU, Tomeloza pamoja na DJ Maphorisa. Lakini namba 3 ni Basquiat ya Asake Soso, namba 4 ya Omah Lay na Single Again, namba 5 ya Harmonize. So imekuwa ni moja kati ya taarifa njema na ameishia yeye mwenyewe. Vipi Konde Music Worldwide ama Konde Gang FC wao wanasemaje? Ukipita sasa kwenye ulimwengu wa comment wa hiki ambacho Harmonize amekiandika ndo utakuja kuelewa. Mwingine anasema kama tayari imeshagusa duniani, sisi ni nani tubishe tena? Huyu ni mmoja kati ya wafuasi pia. Anasema Single Again will always be the best. Tujumuike hapa kumpa Makonde like zake jamani. Hata tukipingana hatuwezi kushindana na Single Again. Huyu mwingine akasema ukimtoa Konde, msanii gani mwingine anayefuatia kwa ukubwa nchini Tanzania? Hizi unajua maneno ya mashabiki tena. Mwingine akasema congrats, we made top 5, it's good. Mwingine akasema kama unamkubali Tembo mwaga moto hapo wa kutosha. Huyu mwingine akasema the world is single. I say huyu kidogo amenifikirisha kwamba ulimwengu uko single, kwa Single Again inaenda. Wanasema this is why call him Konde Bro Plus. Konde Pro Plus. Mwingine akasema moja kati ya kitu ambacho wewe jamaa unatakiwa kumshukuru sana Mungu ni alikunyima kabisa moyo wa kukata tamaa. Hakika tuna mengi ya kujifunza kutoka kwako. Ulipofikia huhitaji tena kujibizana na watu ovyo wala kumkosea heshima kaka yako Diamond Platnumz. You deserve this and stay on there. Mwingine akasema one man army, na ameshafanya vizuri kabisa. So tukirejea hapa, ni mara nyingi sana nimekuwa niki izungumzia hii nyimbo, I mean, nikimaanisha Single Again ni moja kati ya goma ambalo tumekuwa tukilizungumzia mara kadhaa ama mara nyingi sana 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 kwamba ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimekuja ku take over, lakini pia zimefanya maajabu na mapinduzi makubwa sana kwenye mtandao huu wa uuzaji na ununuaji muziki, si Tanzania peke yake bali dunia kwa ujumla. Juzi tu hapa Harmonize alitoa remix ambayo ipo na Nkosazana Daughter, huku akisema kwamba ni kama msisitizo wa kuikumbusha bodi ya uandaaji wa tuzo nchini Tanzania kwamba Yeye anasisitiza kuwa Single Again ndio wimbo bora kabisa wa mwaka kuwahi kutokea nchini Tanzania. So hiyo remix ni kama msisitizo, na nilijaribu kupiga story na Teacher, yeye pia alisema kwa upande wake haoni kama kuna kipingamizi ama kuna namna yoyote tunaweza tukaizuia Single Again kupenya kuwa number one song, kwa sababu it deserve, lakini pia yeye anaamini kwamba ni miongoni mwa wimbo ambao sisi kama wadau wa muziki, lakini pia kama watu ambao tunapenda kazi nzuri, hatutakiwi kuuchukulia poa, kwa sababu umefanya vizuri, umefanya mambo mengi makubwa na umetuwakilisha vizuri kabisa Tanzania, si Tanzania peke yake bali nje hata kwenye mataifa tofauti tofauti. Miongoni mwa vitu ambavyo huwa navipenda katika muziki wetu ni kwamba kizuri kikishajitokeza huwa kinapenya chenyewe. Saa hizi Tanzania wasanii wachanga wanaokuja wanawapa pressure kubwa sana, wanawapa pressure kubwa mno wasanii wakubwa, kwa sababu tayari industry ni ngumu, industry inahitaji kupambana, na hakuna mtu ambaye anaweza akasema basi mimi nitasubiri mpaka fulani afanye, mimi nitasubiri mpaka wakati fulani. No, kinachofanyika saa hizi ni kwamba una ngoma, yes, weka niweke, ama una kazi yoyote ambayo unadhani unahitaji kuipeleka kwa jamii, basi ipeleke, na jamii ndiyo itakao decide kipi kitakachokuwa bora zaidi. Tukiachilia mbali ushindani ambao umekuwa ukiendelea, lakini pia ni lazima tuweke wazi na kuzungumza bila kupepesa macho, dhahiri kabisa kwamba kuna maendeleo makubwa sana ya Bongo Flava yetu. Bongo Flava yetu imezidi kufika mbali na inazidi kuleta heshima ndani na nje ya mipaka ya Tanzania yetu yenyewe, lakini pia nje ya bara la Afrika vile vile Bongo Flava imezidi kufika mbali zaidi. So hongera Harmonize, lakini pia timu nzima ya Konde Music Worldwide mna haki ya kutamba kupitia Single Again. Nikukumbushe Harmonize tayari ana albamu mpya ambayo inaitwa Visit Bongo, na alisema kabla huu mwaka hujaisha pia tutatarajia kupata albamu nyingine, maana alisema ataachia albamu mbili ndani ya huu mwaka na zote zinaweza zikatoka ndani ya mwishoni mwa mwaka 2023. So alisema kabla tujaimaliza Disemba, kabla tujamaliza mwezi wa 12, basi tutarajia album nyingine mpya ambayo watu wengi humo ndani wanatarajia kumuona Harmonize mwenye international collaborations, wanatarajia kumuona Harmonize mwenye ngoma na Nicki Minaj, wanatarajia kumuona Harmonize mwenye nyimbo na Bobby Shmurda, wanatarajia kumuona Harmonize mwenye nyimbo na Davido, Burna Boy na watu kadha wa kadha ambao bado haijawa confirmed kwamba wako ndani ya album, zaidi ya watu wawili ambao ye mwenyewe kwa kinywa chake aliwathibitisha kwamba ni Nicki Minaj pamoja na Bobby Shmurda, kwamba hawa ni watu ambao tayari ameshafanya nao kazi. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina lile lile la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.